Tunayasema hapa ni kwa lengo zuri tu la kuweza kuisaidia wizara pale inapofika katika inapokuja kule Baraza la Wawakilishi. Anapokuja kule anakuja waziri kama waziri. Sasa sisi kamati inakuwa ndio ngao yake ya kuweza kuwasaidia. Tunapo present ripoti yetu ikiwa na mapendekezo mazuri, sio ya kuwasema vibaya, basi na wale wachangiaji wengine wote wataelekea katika mwelekeo huo. Lakini sisi tukianza kwa kuanza kusema kwamba wizara haifanyi vizuri na kuna makoseo au kuna mambo kadhaa kwenye utekelezaji wa miradi, basi mjue na flow yote kwenye Baraza la Wawakilishi watarifaa ripoti yetu kwamba ripoti ya kamati imesema kwamba wizara haifanyi vizuri. Kwa sisi tunasema kwamba tupo katika kuwasaidia nyinyi. Kwa hiyo tumezungumza mambo kadhaa, nadhani wajumbe walileta hapa hoja nyingi. Tunaomba tu yale ambayo tumeyazungumza muweze kuyafanyia kazi. Lengo ni kuweza kupiga hatua na kufikia kwenye kujitosheleza kupata chakula kwa nchi yetu.
Kwanza naomba tuelewe kwamba kamati ipo katika kazi zake za kawaida za kupitia mawizara mbalimbali, na kamati ni moja kati ya nyenzo muhimu ya wizara, kwa sababu kama ambavyo tumeshuhudia imepitia taarifa yetu ya utekelezaji na imeelekeza baadhi ya mambo kwenda kufanyiwa kazi. Kwenye suala lako, ni imani yangu kwamba tukiyafanyia kazi yale yote ambayo yameelekezwa kama serikali, tutakwenda kupata tija kubwa katika Wizara ya Kilimo, lakini na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla kwenye suala zima la upatikanaji na uwepo wa chakula. Athari inaweza ikapatikana kwa sababu ya vita vinavyoendelea, na vinaweza vikawa athari hii ikatokea katika maeneo mbalimbali, kwa sababu kama unavyojua, unavyoelewa, Zanzibar asilimia kubwa tunaagiza chakula kutoka nje ya nchi na tunaagiza kupitia Madubai, India, Pakistani na maeneo mengine kama hayo. Kwa hiyo wao wakiathirika na vita, na sisi definitely tutaathirika na vita hivyo. Lakini kuhusiana na suala zima la uhifadhi wa chakula, kama ambavyo tumeeleza katika taarifa yetu, ni mpango wetu wa mwaka 2026 2027. Kwa bajeti yetu ambayo tunakwenda nayo inakuja kuangalia mbele zaidi, sio katika kipindi hichi cha vita. Lakini katika kipindi hichi tupo labda nitoe wito tu kwamba kwanza tuwe na matumizi bora ya rasilimali tulizonazo, ikiwemo chakula tulichonacho, maghala ambayo tuko nayo kwa kiasi kidogo. Tutashajiisha na tutazungumza na wenzetu wa Wizara ya Biashara ili kuona ni namna gani sasa kile chakula kilichopo kiwe kinahifadhiwa ili angalau kiweze kutuvuta kwa muda mfupi. Baada ya hapo tutakuwa na hifadhi ya kutosha baada ya kujenga miundombinu yetu ambayo tayari katika bajeti ya 2026 27 tuna matumaini makubwa kwamba serikali inakwenda kutengeneza mradi huu mkubwa ambao utatuwezesha likitokea janga jingine kama hili liweze kupita bila kutuathiri kwa namna yoyote ile.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, wizara bado inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Kwanza, wizara bado inakabiliana na matukio ya uharibifu na wizi wa mazao ambapo baadhi ya madalali hununua bidhaa za wizi na kuzifikisha sokoni bila kufahamika, jambo ambalo linapunguza ari kwa wakulima. Upungufu wa wataalamu wa kada za kilimo, mifugo na maliasili unaotokana na wimbi kubwa la wataalamu kustaafu au kuhamishiwa sekta nyingine, wakiwemo mabibi na mabwana shamba. Kuendelea kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi kunakopelekea uhaba wa mvua, maradhi katika mazao na upungufu wa malisho kwa mifugo.
Mheshimiwa Waziri, kwanza niwapongeze sana kwa ziara kule Pemba, kidogo nzuri, angalau sisi wengine ni wageni katika kamati hii, lakini at least tumejifunza, tumeona kidogo mwanga wa wizara hii inavyofanya kazi. Lakini mbali na hilo, yapo baadhi ya mambo ambayo kabla sija related katika taarifa yetu hii nilitaka niyazungumze kidogo, na hili pia nilizungumza Pemba. Wizara hii ndio moyo na engine ya nchi yetu, na Mheshimiwa Rais kila siku analizungumza, na mara ya mwisho Mheshimiwa Rais alipolizindua baraza letu, nadhani kwenye ukurasa wa 8 alizungumza kuhusiana na namna gani anavyohitaji Zanzibar kuwa na akiba ya chakula, tuwe tuna stoki ya chakula ya kutosha. Sasa nyinyi wataalamu mmepewa dhamana hiyo ya kusimamia wizara hii ili kuhakikisha kabisa malengo na dira ya Mheshimiwa Rais inaweza kutekelezwa. Ukitoka hapa ndani ya jengo hili ukenda huko mitaani kwenye uhalisia, utaona kabisa wizara hii bado haijavuta hatua kabisa.
Hatuna stoki ya chakula. Narejea siku zote kuzungumza. Juzi tu Oktoba 29 hapa mipaka ya nchi kidogo ikazuiliwa, hakuna kutoka wala kuingia. Baada ndani ya siku 3 tumeona hali halisi ya Wazanzibari.